Ikiwa ni siku tatu tu zimesalia msanii Diamond Platnumz aweze kuachia EP yake, kwa maana extended playlist, wengi wanapenda kuziita mini album, yani inakuwa ni album ambayo ina nyimbo chache kuanzia nyimbo 5, nyimbo 6 mpaka 7, lakini inakuwa haina nyimbo nyingi kwa maana ya EP. Ikiwa EP hiyo itatoka siku ya tarehe 11 March 2022, kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea ku happen na tunafahamu msanii mwenzake ambaye ni Harmonize Rajabu Abdulkaali, wengi wakimfahamu kwa majina ambayo amekuwa akitafutia ugali kama Tembo, Jeshi, Bakhresa na majina mengi kibao. This time around amemaliza jambo lake ambalo alifanya siku ya tarehe 5 Afro East Carnival ambayo alifanyia maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam. Baada ya tamasha hilo kuna vitu vingi pia ambavyo vimeweza ku happen. Na nataka nikusogeze the way ambavyo Harmonize kwa namna moja ama nyingine ameweza kuisupport mini album au extended playlist ya yule ambaye alikuwa ni boss wake, moja kati ya watu ambao aliwashika mkono kuanzia mwaka 2015 na kumsaini chini ya record label yake ya WCB Wasafi. Ni namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, the way ambavyo ameweza kuweza kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Na kama unakumbuka, Harmonize si mara ya kwanza kuweza kuappreciate kitu ambacho Diamond aliweza kumsaidia maishani. Ni kwamba kupitia katika wimbo wa Kushoto Kulia, kama unaukumbuka, Harmonize anasikika akisema peace kwa walionileta mjini, Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa kule, tupa chini, muziki utawale. Peace kwa walionileta mjini, Mondi wa Tandale, anamzungumzia Diamond Platnumz, lakini anasema pia maneno majungu tupa chini, muziki utawale. Yeye Harmonize anachopenda ni kupiga kazi, wote wapige kazi, kutokana kwamba wote wanafanya kazi ya muziki, waachane na majungu, waachane na zile story story, waachane na watu ambao wanawagombanisha nao and then ili mwisho wa siku tuweze kupata matunda ya muziki wa Bongo Flava. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize anakihitaji yeye kama CEO wa record label ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu the ambavyo kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na kisha yabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na infotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock hizo infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata. By the way, kabla sijaweza kwenda mbali, napenda nitoe shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, bila kuwasahau wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Rwanda na Burundi, tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, lakini pia wanetu kutokea Congo pia tumekuwa tukiona kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kwenye comment section. Kinafaa tuendelee kujifeel more energetic na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kuweza kukipata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa sehemu yoyote, ukiwa sehemu ya kazi, lakini kikubwa uwe na connection ya internet, utaweza ku access kile kitu ambacho tumekuwa tukikuletea January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz mara ya kwanza aliahidi kuachia extended playlist hiyo au EP yake aliahidi kuiachia siku ya tarehe 4, moja kati ya siku ambayo zilikuwa zinaingiliana na siku ya Afro East Carnival ambayo ilifanyika maeneo ya Tabata. Nazungumzia tamasha ambalo limeandaliwa na msanii wa muziki wa kizazi kipya, si mwingine mtu mzima Rajab Abdulkarim, moja kati ya tamasha ambalo ameliandaa na lilifanyika maeneo ya Tabata shule. Sasa baada ya kuwa ametangaza hivyo awali, baadaye alibadilisha na kuweza kuweka kwamba itafanyika tarehe 11. Tunakumbuka siku hiyo ya tarehe 4 pia Harmonize alikuwa ametangaza kuachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Bakhresa, lakini Harmonize akaona sio kesi wala sio dawa, akaona bora aiachie siku ya birthday yake ambayo ataiachia siku ya tarehe 12. Kwa hiyo amempisha kwanza Diamond aweze kuachia 4, moja kati ya mini album ambayo inadaiwa kwamba ni moja kati ya album moja kutoka kwa aliyekuwa bosi wake, lakini pia Harmonize mwenyewe atapata nafasi ya kuweza kurelease ngoma ya Bakhresa ambayo mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wana kiu sana na nyimbo hiyo ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkarim, Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW. As you know, moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni ile tamasha ambalo alifanya mtu mzima Harmonize, na hii ilikuwa ni siku ya tarehe 5 za told you before. Ni moja kati ya tamasha ambalo limeweza kubamba sana, limeweza kuwabamba sana mashabiki wa muziki wa Bongo Flava.
Moja kati ya watu ambao wameweza ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya ni DC wa Insta, si mwingine mtu mzima Mwijaku. Ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza ku appreciate kile kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya. This time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen na appreciate kile kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa pande zote mbili, kwa maana ya upande wa WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Young COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac. Lakini pia kile kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa upande wa KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide, watu wengi wana appreciate kile kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kutokana kwamba pande zote mbili wanapambania game ya muziki wa Bongo Flava kuhakikisha game inafika kule sehemu ambako tunastahili kuona game ya muziki wa Bongo Flava inafika. As you know, malegend wote waliweza kuanzisha game ya muziki wa Bongo Flava, walipambania kwa uwezo wao. Kipindi hicho hakuna Instagram, hakuna YouTube, hakuna Spotify, hakuna Deezer, hakuna Audiomack. Lakini this time around new generation wamekuja na kuipigania Bongo Flava na tunategemea kwamba huenda wataweza kuifikisha ile sehemu ambayo tuna expect Bongo Flava iweze kufika na kuweza kuleta matunda kwa vijana wengi ambao wanategemea vipaji vyao. Sasa moja pia kati ya issue ambazo zina trend this time around ni baadhi ya lawama kidogo tu ambazo zimeweza ku happen baada ya Afro East ku happen. Moja kati ya lawama ambayo ameipokea Harmonize ni kumpandisha mtoto wake ambaye anafahamika kama Zuu usiku wa manane katika stage. Na yeye mwenyewe kupitia katika ukurasa wa Instagram mtu mzima Jeshi Tembo ameweza kumwomba msamaha kwa namna moja ama nyingine mtoto wake na kusema kwamba anajua the way ambavyo mtoto alikuwa anaogopa kutokana kwamba stage ilikuwa inashuka na vitu fulani kaa hizo, lakini amechukua nafasi au ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumwomba msamaha mtoto wake na si mwingine mtu mzima Zuu wa Konde Girl, na kumwambia kwamba na anajua kwamba alikuwa anaogopa lakini anamuomba samahani na vitu fulani kaa hizo. Watu wengine wanadai kwamba kulikuwepo kuna moja kati ya issue za msanii kuzimiwa mic na vitu fulani kaa hizo, au kuwekewa nyimbo ambazo yeye hakuexpect ziweze kuwa performed au aweze kuziperform kwa namna moja ama nyingine. Ni vitu ambavyo watu wengi wameweza kuviongelea, lakini kwa upande wetu tunaona kwamba tamasha lilikuwa safi, lilikuwa power. Ni moja kati ya tamasha ambalo limeweza ku take over, ni moja kati ya tamasha ambalo liliwajumuisha wasanii tofauti, most especially kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ukiwazungumzia wasanii kama kina TMC, ukawazungumzia wasanii kama Kayumba Sosi, ukazungumzia wasanii kama kina B2K, ukazungumzia wasanii kama kina Salafina. Ni wasanii wote ambao waliweza kudondoka ndani ya tamasha hilo na kuweza kufanya vyebi, na hichi ndio kitu ambacho tumekuwa tukikiomba siku zote. Msanii akipata nafasi kubwa anawapa pia nafasi wasanii wengine ambao maybe wanategemea kutumia jina lake au wanamtegemea kwa namna moja ama nyingine kuweza kufikisha sanaa yao pale ambako wanastahili kuweza kuifikisha. Kikubwa what you got to know ni kwamba I got no more words but what I can say, I do say thank you. Ni kwamba mimi na sign out, I got no more words, na appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.